Najua hapa mjini Kheri ana kazi ya kwanza, tushughulike tumalize tatizo la machinga. Nimesikia nasoma soma mitandao linasemwa, lakini mwarobaini ni Kheri, naomba uanze nalo na mimi nitaingia tulimalize. Na nikuombe mwenyekiti, tatizo la machinga ni tatizo la wafanyabiashara ndogo ndogo. Tusiweke vyama huko, tusilifanye ni jambo la CCM na la wapinzani, ni jambo la wafanyabiashara ndogo ndogo wanakojipatia riziki yao. Kwa tuwawekee mazingira, na hiki ndio rais anachokitaka, kila watu tuwawekee mazingira ili wafanye biashara kwa amani, kwa upendo, ili waendelee. Ndugu zangu, na leo viongozi mko hapa, tutajadili baadaye. Moja ya eneo lazima tulifanyie mkakati mkubwa ni kuongeza mapato ya serikali. Tukiongeza mapato, maana yake tutafanya miradi mingi ya maendeleo. Tunakusanya vizuri, tuongeze juhudi tukusanye zaidi. Hakuna ziada mbaya, si ndio jamani? Lakini pili, tutatue migogoro hasa ya ardhi. Tutatue migogoro ya wananchi. Tutatue matatizo ya wananchi. Tatu, mimi niwasifie Iringa, nimeona ni pasafi. Kwa usafi huu tuuendeleze. Niwasifie Iringa, mnafanya kazi sana. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Tukifanya kazi kwa bidii tutajiletea maendeleo. Na tatu, ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, hasa viongozi wa halmashauri, tukipewa siku 90 kumaliza mradi uishe. Kama kuna jambo mwenzenu sina uvumilivu nalo ni kutomaliza miradi ya serikali. Serikali imeleta pesa, lazima miradi ifanyeje? Iishe. Na iishe kwa wakati, sio tu kwa wakati, tupate thamani ya pesa tuliyoweka. Wananchi wetu wanataka kuona rais wao ameleta fedha nyingi, na fedha hizi za kutatua kero zao za maendeleo. Tufanye hiyo kazi kwa bidii na kwa haraka. Tukifanya hayo, nawaambieni tutafanikiwa sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, najua leo tuna mfululizo wa vikao vingi. Tumemaliza shughuli hii ya kuapisha, tutaanza kikao chetu cha mkoa. Najua DC wa Kilolo anatakiwa kwenda kukabidhi huko Kilolo. Ningeomba viongozi wa chama Kilolo waende wakakuangalie mapito, wewe ushiriki kwanza kikao hata kwa wanawa, alafu baada ya hapo ndio uende ukafanye makabidhiano. Ni muhimu kuyasikiliza ya hapa nayo ili uanze vizuri. Lakini nimalizie kwa kusema nawashukuru sana watu wa Iringa, na mwenyekiti nikushukuru. Ninaona nimepokelewa vizuri sana. Mmenipa hamasa kubwa na nina unyenyekevu, na niwahakikishieni nitawafanyia kazi kwa bidii kwa kushirikiana nanyi. Ofisi yangu iko wazi muda wowote, karibuni. Uje unishauri, unielekeze. Narudia kama nilivyosema siku ya kwanza, usije kuwasema watu, usilete majungu, sio sehemu yako. Kuja kunishauri, kunielekeza, tushauriane ili tufanye vizuri zaidi, mlango uko wazi. Lakini kuja habari ya kusema watu imepitwa na wakati, imepitwa na wakati. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kufanya kazi pamoja. Na siku zote utafanya kazi na mtu unayempenda tu. Kuna wakati utafanya kazi na mtu usiyempenda, ndio maisha yako hivyo. Muhimu kinachotukutanisha ni nini? Ni kazi ya watu. Tufanye kazi ya watu, yale ya binafsi ya kwetu tutashughulika nayo baadaye tukitoka kazini. Lakini niwapongeze sana na niwashukuru sana viongozi wa dini, viongozi wa kimila. Chifu Mkwawa, nakushukuru kwa kuja sana kwenye vikao vyetu.